Nam, hujambo na karibu kwa tahariri ya hii leo, huku tukijadili ama kichwa cha tahariri kikiwa kwamba ni Daktari Kigeugeu. Sasa nitasimulia, jina langu ni Isaac Leonard. Rais William Ruto amekuwa akikosolewa mara kadhaa kwa kauli zake zinazokosa ufanisi au kuonyesha mabadiliko ya haraka bila kutimiza ahadi alizozitoa kwa wananchi. Hii inajidhihirisha katika masuala mbalimbali kama vile utekaji nyara ambao aliwahi kuzungumzia, lakini bado kuna maswali kuhusu ufanisi wa juhudi za kupambana nao. Aidha, Rais Ruto ameahidi miradi mingi ambayo haijatekelezwa kama ile uwanja wa Bukhungu huko Kakamega ambapo aliwaahidi Wakenya kuwa utajengwa ndani ya muda fulani, lakini hadi sasa haujafanyika. Pia Rais Ruto ameahidi mambo mengi kama vile kuleta mageuzi katika sekta mbalimbali, lakini ahadi nyingi zinazotokana kuwa za kigeugeu, akiongea moja leo na kubadilisha msimamo kesho. Hali hii inatoa picha ya kiongozi ambaye hawezi kutimiza ahadi zake au ambaye anaweza kubadili msimamo wake kwa haraka bila kujali madhara kwa wananchi. Kuhusu kuwa daktari, ingawa Rais Ruto ni daktari wa falsafa ama PhD, bado kuna majuto kwa Wakenya kuhusu ufanisi wa uongozi wake katika kutekeleza sera na miradi muhimu. Kigeugeu chake katika maneno na kutokuwa na wazi katika kutimiza ahadi kinatoa picha ya kiongozi ambaye hawezi kutekeleza majukumu yake kwa kiwango kinachostahili. Hii inaonekana kama tabia ya kiongozi ambaye anajua jinsi ya kutoa ahadi na kutunga maneno, lakini anashindwa kutoa matokeo halisi kwa wananchi aliyowaahidi. Kipindi cha utawala wa Rais William Ruto kimekuwapo na shutuma za kudai kuwa yeye ni sehemu ya mtandao wa ufisadi nchini Kenya, ingawa Rais Ruto amekuwa akijitokeza hadharani kusema kuwa atapambana na ufisadi na kuhakikisha kuwa mali za umma hazihujumiwi. Baadhi ya vitendo vyake vimeibua maswali kuhusu ukweli wa ahadi zake. Rais Ruto alikuwa na shutuma za ufisadi hata kabla ya kuwa rais, hasa wakati akiwa naibu rais, ambapo alidaiwa kuwa na uhusiano wa mikataba ya kijasusi na matumizi ya fedha za umma katika miradi mbalimbali. Kwa mfano, ilisemekana kuwa alihusishwa na suala la land grabbing na ufisadi wa mashirika ya umma. Hata hivyo, licha ya madai haya, hakuna hatua yeyote rasmi iliyochukuliwa dhidi yake, na yeye amekuwa akijitetea kwa kusema kuwa ni maoni, sio ukweli wa kisheria. Ahadi alizotoa Rais Ruto kuhusu kupambana na ufisadi bado zinashuhudia hali ya utata, kwani baadhi ya watu wanahisi kuwa serikali yake imekuwa ikionyesha udhaifu katika utekelezaji wa mapambano haya, wakati ambapo anajitokeza kusema kuwa anawawajibisha wote wanaohusika na ufisadi. Bado kuna maswali kuhusu hatua madhubuti zinazochukuliwa na serikali yake dhidi ya wahusika ufisadi, hasa wale walioko katika ngazi za juu. Inavyoonekana, sio tu kwamba ufisadi bado ni tatizo kubwa nchini, lakini pia kuna wasiwasi kuwa rais mwenyewe amejiweka katika mazingira yanayohusisha biashara zisizo wazi, ingawa haijathibitishwa kwa ukamilifu. Vilevile, Rais Ruto ameonekana akijihusisha na matendo ya sadaka kanisani, akitoa misaada kwa makanisa na taasisi za dini kama ishara ya kujitolea kwa jamii. Huu ni mtindo ambao umekuwa ukitumiwa na viongozi wa kisiasa duniani kote ili kujenga taswira nzuri kwa wananchi na kumvutia miongoni mwa wafuasi wa dini. Wengi wanaona kuwa hii ni njia ya kuvutia wafuasi hasa katika jamii ya Kristo na kwamba ni mbinu ya kisiasa inayotumiwa kama kivuli cha kumfanya aonekane kama mtu mwema na mwenye kumcha Mungu. Hata hivyo, kuna wale wanaoshuku kuwa matendo haya ya kutoa sadaka ni mbinu ya kufumba macho ya wananchi ili kuzuia kujulikana kwa udhaifu wake katika uongozi na pengine ni njia ya kuficha matatizo ya kiuchumi na kisiasa. Kwa hivyo, ingawa Rais William Ruto amekuwa akijitokeza kuwa kama mtetezi wa kupambana na ufisadi, vitendo vyake katika utawala wake vinaendelea kuibua maswali kuhusu nia yake ya kweli katika suala hili. Sadaka zinazotolewa kanisani zinaweza kuwa na madhumuni ya kisiasa, lakini hazikidhi kutatua matatizo ya kiuchumi na kijamii ambayo Wakenya wanakutana nayo kila siku. Kufumba macho kwa njia ya sadaka hakutakabiliana na utekelezaji wa ahadi za kisiasa na kimaadili ambazo Rais Ruto alitoa wakati wa kampeni. Iwapo rais anataka kuwa kiongozi wa mfano mwenye kutimiza ahadi, anahitaji kuanzia na kujitathmini mwenyewe kwanza ili kutimiza yale aliyowaahidi wananchi na kuondoa shaka zinazozunguka uongozi wake. Na hiyo ndiyo tahariri ya hii leo. Jina langu ni Isaac.